Jazba hiyo, lakini sio kila ukweli unasemwa. Dada yangu alikuja kwangu na alinifuatilia katika mitandao, akanitafuta, akanipata, tukasaidiana naye. Bahati nzuri watoto wake wanajiweza na ni wasomi kwa mujibu wa kauli yake. Tulivyopata mstari mmoja, nikamwambia tukupe muda wa miezi mitatu, baada ya miezi mitatu kapime uniletee kipimo. Dada yule akafanya hivyo, na nikamsihi sana asitumie vyakula vya mafuta. Kama anavyosema, mimi siishi naye, anaishi huko kwa watoto wake. Akakataa kabisa mafuta hadi miezi 3 ilipofika. Watoto wakampeleka hospitali kubwa zaidi hapa, si ningependa kuitaja, na gharama yake ni kubwa zaidi, lakini mtoto wake daktari akataka kujua mama yake ana tatizo gani. Akapimwa vipimo vyote, wakamuhakikishia hospitali, wakampa na vyeti kwa bwana, wewe sio positive. Akatoka na mwanae kwenye hospitali hiyo, nikawaona wakaja kama alivyokuja leo, huwa yeye anagonga kisha sukuma mlango kabisa. Akanipa, akashukuru, akasema mengi, mimi na yeye tukawa tumeagana. Sasa yamemtokea mambo mawili, moja limemkera zaidi au limehamasisha kukerekwa zaidi. Dada yake mkubwa wake kawa mwenda wazimu au kawa chizi kwa lugha aliyotumia yeye, na mtoto wa huyo mkubwa wake akamwambia mdogo wake ambao ni mama yake mdogo, anamwambia bwana, usisemi hatukukwambia. Na anamwambia hivyo ni daktari, mkubwa wako alikuwa anakula dawa fulani, zimepelekea kuharibu kila kitu, tunasubiri tu wakati ufike aondoke. Lakini mbaya zaidi amekuwa amechanganyikiwa na anakula dawa fulani, nafikiri mnaijua vizuri mnaonifuatilia, amekuwa chizi. Mdogo mtu ambao ndo huyu dada yangu alokuja leo, akaenda kwa mkubwa mtu, kweli akakuta mkubwa wake kachanganyikiwa, ikamuuma zaidi. Kilichomuuma zaidi ambacho ndo kaenda kufanya fujo sehemu anapopewa msaada wa dawa ni mambo mawili. Kwanza, kwa nini mkubwa wake kawa mwehu? Kwa nini figo na ini imeharibika na wehu juu? Kwa mujibu wa kauli yake, nimemrekodi, anasema mimi kwenye ukoo wetu hakuna hata mmoja aliyochanganyikiwa. Yeye ni mwanasiasa wa chama fulani ambao kinajulikana. Sasa kila wakati anapigiwa simu na kila anapokwenda kupewa hiyo anayokwenda kupewa anaweka vidole. Sasa ile taarifa ndugu yake akahamaki, akaenda moja kwa moja mpaka hospitali na vyeti vyake. Akaniambia, nimekuja kwa mambo mawili, hapa ndipo kuna saa zangu. Jambo la kwanza, kuanzia leo msinipigie simu tena. Wakamuuliza kwa nini? Siwezi kuendelea kula dawa wakati mimi si mgonjwa. Akatoa vyeti vile, mlikuwa mnanipa dawa